Kinara wa shirikisho la soka humu nchini Nick Mwendwa amesema kuwa shirikisho hilo halina nia yoyote ya kumtimua mkufunzi wa Harambee Stars Jacob Ghost Mulee kufuatia ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Comoros katika mechi ya mkondo wa pili ya kufuzu kipute cha taifa bingwa barani Afrika. Hata hivyo, Mwendwa amesisitiza kuwa Stars italazimika kuandikisha ushindi dhidi ya Misri na Togo ikiwa ama ili kuhuisha matumaini yake ya kufuzu mashindano hayo ya bara Afrika.
Harambee Stars iliingia mchuanoni ikinuia kuandikisha ushindi wa kwanza katika kampeni ya kufuzu, huku ikiwa imeandikisha sare katika mechi tatu ilizoshiriki dhidi ya Misri, Togo na Comoros. Hata hivyo, timu hiyo chini ya ukufunzi wa Jacob Ghost Mulee ilishindwa kuzoa alama zote tatu huku ikilemewa bao 2-1 dhidi ya wenyeji hao jijini Moroni.
Kwa sasa hali si rahisi, tunajua kwamba itabidi labda tuweze kushinda kule Togo na tuweze kumfunga Misri nyumbani. Ni mechi mbili ambazo ni ngumu, lakini kwa kabumbu unajua unasema it's not over until it's over. Kwa hivyo bado tuna matumaini kuona kwamba tunaweza tukazoa hizo pointi zetu tatu, basi tutakuwa tunamaliza na pointi 9, lakini pia itategemea na Wamisri vile wanacheza na Togo mechi ya marudiano. Kwa ni mechi ngumu, tunaelekea Lome mwezi wa tatu na alafu Misri aje hapa nyumbani. Kwa hivyo ni mechi ambazo ukiziangalia ni mechi nzito, lakini haimaanishi kwamba ni mechi ambazo hatuwezi tukazoa pointi.
Aidha, Mohamed Bel F Fadu na Mateo Faiz walifungia Comoros mabao mawili huku Masud Juma akiifungia Kenya bao la kufutia machozi. Kinara wa shirikisho la FKF Nick Mwendwa sasa anaamini kuwa Kenya ina kibarua kigumu kufuzu mashindano ya taifa bingwa barani Afrika kwa mara ya pili mtawalia, huku pia akitupilia mbali maoni ya mashabiki ya kumtimua Mulee aliyekuwa akiifunza timu hiyo kwa mechi ya pili mtawalia. Kenya itaangazia mechi dhidi ya Misri mwaka ujao tarehe 22 mwezi Machi kabla ya kutamatisha kampeni ya kufuzu dhidi ya Togo jijini Lome siku 8 baadaye. Wakati huo huo, Misri itazikosa huduma za mlinzi wa Al Ahly Mohamed Hani itakapochuana na Togo katika mechi nyingine ya kundi G kesho. Mlinzi huyo aliumia katika mechi ya mkondo wa kwanza siku ya Jumamosi.